Abubakar, unatamani kuliza kidogo, kwa sababu kuna mengi ya kuzungumzwa katika hii picha. Kuna mengi ya kuzungumzwa ndugu yangu katika hii picha. Hii imekuwa kama resi za vijiti kwa mimi na hii generation hii ya sasa hivi, hawa vijana. Kama hukuniambia mtoto wa kina fulani wa kwa Bimkasi hawa, kwa Bani Nasoro hawa, wakina Mzee Shatri hawa, mafahamu eh? Siwezi kufahamu kwa sura, kwa majina. Na kwa hakika nimesema resi za vijiti kwa sababu wakati era yetu sisi, wakati wa Mwembetanga Brothers, sisi era yetu sisi tuliikuta baraza. Huko nyuma hao ndo walikuwa katika 60s na 70s. Ilikuwa kudondoa dondoa, ilikuwa kaka yao kina Texas akiitwa Ali Amani. Alikuweko kijana mwingine nakumbuka brother mmoja akiitwa Suleiman Abdurrahmani, alikuwa babake akifanya kazi migration. Akina mzee Shomari, akina Shomari walikuwa kabla majumba kuvunjwa. Hapa anapokaa mzee alipokuwa akikaa Fadhili Juma hapa, hii nyumba hii kwa Mwalimu Abu, ukienda mbele kuna chuo cha serikali, kulikuwa kuna nyumba akikaa mzee Shomari. Mzee Shomari zamani akifanya kazi idara ya habari, alikuwa na watoto wake kina Juma Shomari, Omar Shomari. Sasa Omar Shomari ni mkubwa ndo katika baraza hiyo. Alikuwa vile vile brother mmoja akiitwa Othmani, alikuwa bonge bonge katika Dar es Salaam. Othman nani? Haya nyumba yao ilikuwa ndo hii kwa Binani, kulikuwa na chuo hapa. Haya mwingine kina nani hawa, kina Walter hapa kwa jirani yenu hapo kina Arthur, alikuwa kwa mzee mmoja, mume Bi Mtumwa. Bi Mtumwa alikuwa na mumewe mmoja, alikuwa pastor nafikiri Christian. Sasa alikuwa na watoto wake Walter na Arthur. Walter ni age za kina Abdullahi, vile vile alikuwa member. Haya nafikiria vile vile kina Yusuf Abdurrahmani alikuwa age hizo. Kina nani brother Said Slim kaka yao Islim nafikiria. Hiyo ilikuwa ni baraza, kwa baraza yao sana kichochoroni hapo. Hiyo nyumba kwa kina nani huyo? Kwa kina huyu marehemu, kwa mzee Shioni na nani? Nyumba mzee Shabani Masud kichochoroni hapo, ilikuwa ndo baraza yao wakati huo. Hiyo nyumba hiyo mzee Shioni ilikuwa imepangishwa. Kuna mwanamke mmoja akiitwa Mayasa. Mayasa stori zake nafikiri umpige simu Shatri akueleze. Unamkumbuka Bi Mayasa? Atakupa stori zake. Alikuwa maarufu hapo kaka, alikuwa na watoto kambirimbi. Sasa ukiniambia hiyo, sasa tukaingia sisi Mwembetanga Brothers, kina Kaisu, kina nani, kina Bamtu, kina Abdullahi Texas, tukavuruga vuruga hapo tukajiondokea. Sasa hiyo ni generation ambayo ya tatu, hiyo ni ya tatu. Na vile vile pana sifa moja hapo. Hapo watoto wengi wanaozaliwa hapo ni wanaume. Umefahamu bwana? Nimekumbukia yule je brother akiitwa Othman Kiboko. Kwao ilikuwa nyumba jirani kwa kina Bamtu upande wa kushoto. Alikuwa kwa yule bibi akawa na chuo pale. Baadaye yule bibi akahama akaondoka hakamia huku katika nyumba ilikuwa katika nyumba ya marehemu mzee nani huyo? Alikuwa rafiki yake huyo mzee babu yao kina Texas, mzee Shioni. Bwana nani mzee mkali mkali yule alikuwa msikiti nambari. Hii nyumba alikuwa akikaa hapo karibu na Kasim Rangi. Sasa hiyo kina Othman Kiboko hapo ndo alikuwa kwao. Ya yule akiitwa mzee Mwanzi. Yule bibi alihamia nyumba mzee Mwanzi kule. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awasamehe brother zetu na sisi atupe kheri. Nimekumbuka mbali sana leo Abu, nimekumbuka, umenikumbusha mbali sana. Asalamu alaykum.